KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Eh bana, kama nilivyokuambia bado nazunguka na wasaka mashabiki sugu wa D1. Mmoja wapo huyu hapa, mwingine nimempata. Mambo vipi?
Safi safi.
Uko poa? Misha zinasemaje?
Kwema kabisa. Ah, safi tu.
Nani wa kuitwa?
Ah, yaani hapa naitwa Jay.
Jay. Jay mwenyewe.
Ah, mwenyewe kabisa.
Au sio? Naona umetulia unacheki zako mechi.
Nacheki mechi hapa naona kama vile mambo sio mazuri kidogo.
Mambo sio mazuri. Na nini tena?
Naona kama vile tunabebelewa kidogo hapa, yani nashindwa kuelewa.
Shida inakuwa nini? Hamjajipanga au vipi?
Ah, naona kama vile mabeki zetu wanafanya uzembe fulani hivi, yani sielewi.
Wewe unahisi hiyo shida inakuwa ni inatokea wapi labda?
Yaani
Hawakujipanga au mazoezini walikuwa wamezubaa, wamezembea au vipi?
nashangaa mazoezini wako sawa, lakini kufika hapa uwanjani kwenye mechi nashangaa wanachezea ovyo, yani sielewi.
Uelewi.
Na sasa sijui kama ni kutetemeka, sijui kama ni pressure, yani ndio hivyo.
Wewe unahisi ni pressure.
Ah, naishi ni pressure tu.
Na vipi na wewe hapo, wewe kama shabiki naona pressure?
Mimi rangu inadua tena natulia tu.
Unatulia. Sasa why wewe moyo wako unatulia wenyewe kama vile wana pressure?
Yaani kama vile wao wanaona kama vile kwa ni simple tu, lakini sisi mashabiki ndio tunaumia.
Aise, ni vizuri sana na imani mmekuja huku, mmekuja mmejipanga kabisa, hapa tunaenda kuchukua ushindi.
Sasa yeye nakwambia leo ushindi ni lazima, yani ule pale tunanyanyua sisi.
Kwa mbele mnaenda nayo au sio?
Tunaenda nao nyumbani ile. Yani ya kwanza pale inateremka ile pale.
Ala asem. Okay, ala asem mnaandalia kama mabao mangapi?
Hawa. Sasa ni mawili tu, hatuna mambo mengi sana.
Mawili tu. Na wenyewe wanasema hivyo hivyo mawili, itakuwaje?
Sasa mawili. Sasa kama wanaongea mawili, kwa hiyo tutaangalia sasa, sisi tunaweza kusema, lakini vitendo wanafanya wao.
Okay, neno moja basi kwa wadau wa KASACO Media pia na mashabiki zako ambao wanakutizama.
Anasema hivi, yani timu kubwa hapa kambini ni D1. Kwa hiyo ukitaka upate pressure chafikia zingine timu, lakini D1 utanilepa hata kama ukuli.
Au sio? Unanenepa. Wanakwambia unapata mwili tu hata kama hauli. Bana, D1 hiyo. Moja, shabiki kindakindaki wanakwambia bila kusahau hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Bull. Bado nazidi kuzunguka. Mdau wa KASACO Media nazunguka. Au vipi? Uko poa? Misha zinasemaje?
Ah, salama.
Na wewe unazungumzaje kuhusiana na mechi ya leo?
Ah, mechi ya leo naiona tu fresh kwa maana mimi niko upande wa Alliance.
Upo Alliance. I say wewe anakwambia ni Alliance the Force, lakini nashangaa yupo kwa upande wa timu ya D1. Vipi umekaaje kwanza huku upande wa nanili wa D1?
Ah, sikupenda vurugo kaka, kwa pamoja mashabiki wenzangu niona vurugo, so unajua mimi ni mtulivu sana.
Ila ukiangalia upande huu hapa ni upande wa D1, hawajakuona maana hao wana tabia akikuona kama ni Alliance wanakutibua.
Hamna, kuna mpaka pale ambao amechora pale.
Kwa huku umekaa kishabiki kishabiki. Kindakindaki. Na wewe unasemaje kuhusu mechi ya leo Alliance pamoja na D1, wewe unasemaje?
Mechi ya leo Alliance ni lazima tutashinda.
Mtashinda au sio? Na wewe unasemaje?
Fresh.
Uko poa? Na wewe unasemaje kuhusiana na mechi ya leo?
Mechi ya leo tu ni kali tu kwa upande wangu.
Au sio?
Sio.
Lakini mbona umepoa sana?
Nimekaa tu kwa sababu mimi niko upande wa Alliance, sitaki vurugu vurugu sana, wasikie ni juu.
Vurugu hutaki. Kwa hiyo unataka kumaanisha D1 ndio waga wana vurugu sana? Sema nini? Kuna brother mwingine yuko hapa, nataka niunganishe moja kwa moja tumsikilize naye anasemaje. Sorry. Hapana, hautaki. Lakini kidogo tu. Alafu mbona umepoa sana?
Mimi sitaongea.
Hautaongea. I say, brother amenyongonyea amesema kwamba hataongea, hana la kuongea, bado anacheki mechi, so bado anawasaka wengine mashabiki kindakindaki. Alliance pamoja pia na D1 tunakwenda kuwasaka mashabiki kindakindaki waweze kutuambia mchezo mzima wameuandaaje, kozi wenyewe ndo wanakaa na wachezaji kabisa, wanajua kinachoendelea au vipi. Lakini bado naendelea kuwasaka, bado naendelea kuwasaka mdau wa KASACO Media, bado naendelea kuwasaka na huyo hapa. Habari?
Mzuri.
Uko poa?
Poa.
Mbona umepoa?
Ah, mimi nimepoa, nasubiri matokeo uwanjani.
Na wewe umetulia kabisa unasubiri matokeo. Wewe kama wewe unasemaje kuhusiana na mchezo wa leo?
Ah, mimi nasubiri tu hapa matokeo ya mwisho hapa nasubiri.
Wewe una hata idea, unajua kuna ile idea hii hapa, sisi ndo tunachukua Alliance.
Idea ipo, maana mimi naamini huyu namba 11, namba 10 matokeo uwanjani.
Kwanza ni upande gani? D1 Alliance.
Alliance.
Alliance au sio? Kwa hiyo unawaambiaje D1?
Au sio? Hadi wani wajipange sana kwa
Wajipange sana. Naona mnapelekewa moto hapa Alliance, sijui itakuwaje.
Alliance kwenye ligi zote tunapelekewa moto, lakini tunapata goli moja tu.
Au sio? Kwa hiyo unaamini?
Naamini hivyo, Super Hero lazima achie goli hapa.
Au sio?
Sio?
Kwa hiyo nyie kama Alliance mmewaandalia kama mabao mangapi?
Tunaendelea goli moja tu.
Moja tu.
Moja.
I say mdau wa KASACO Media kama hivyo. Kama nilivyokuambia tupo kichurachura hapa, yani ni kichurachura, mdogo mdogo mwendo, mdogo mdogo mwendo. Ndio nakwambia chura na ruka ruka chura ndio kama hii hapa. Tunatembea bila kusahau hapa ni KASACO Media, mimi naitwa Black Beauty, bado tunazunguka ili mradi tupate maoni moja mbili tatu kuhusiana na mechi inayoendelea hapa dhidi ya Alliance de Force na D1 Umoja. Hivyo yani.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.